Kibaka anakuwa kibaka tu. Najua ndugu zake wako hapa, msikilize kwa makini. Nuru Mwasaya anabadilisha channel, na niko tayari chama changu kinihoji, lakini nimeumia sana toka niwe mbunge, toka niwe mwanasiasa. Hii ni mara ya pili. Mara ya kwanza niliposimamia ukweli wakanifukuza wenyekiti wa halmashauri. Sikuwa nataka hela zangu, nilikuwa nataka nyie mkomboke. Mara ya pili madiwani wote walikimbia, mimi nikakaa ndani siku 7. Nilivyorudi nikawaambia njoni, wako madiwani kina Dorotea na wengine, tulilala lock up. Lupuga alikimbia. Tulikuwa hatudai hela za kula, tulikuwa tunataka tulipwe hela dola milioni 12. Nilivyosanuka mimi nina hela, nilikuwa naenda China, nikaambiwa madiwani wote bashirako mkayaja hapo mheshimiwa Pemba Paulo. Nikamwambia meneja wangu badilisha tiketi narudi Geita, nikakamatwa wa kwanza. Mimi ndo nilianza kukamatwa tena kwa kutishwa. Watu wote mnajua, kwani siri? Nikasema kama ninaomba hela za kula na mke wangu mtanitisha, lakini kama ni za watu wa Geita nitawashinda. CCM oye! Madiwani wanajua watu walioniunga mkono wakaja tukalala ndani. Niliweka wakili kwa milioni 10, hela yangu mfukoni, halmashauri wote walilala mbele. Tumeendesha kesi, nimeshinda, tumelipwa. Mzungu ameanza kukubali kulipa dola 800,000 sawa sawa na bilioni 2 kasoro milioni 200. Zilivyotoka hela, mimi niliyelala ndani nimekuwa mjinga, hawakapela hawa bosi wa hela. Inawezekana vipi? Nimekuja kutafuta huruma yenu na najua mtaniunga mkono. Mimi nikiwa bungeni zimelipwa hela, tulivyogawana milioni 900 kila halmashauri. Wenzetu wa mjini wanafanya kazi za maendeleo za kuwasaidia wananchi wao. Mimi kwenye halmashauri yangu wakakaa mabwenyenye wakiongozwa na Lupuga. Kama yuko hapa sogea vizuri, mimi napiga unaona. Kama ninamsema waziri itakuwa diwani, mimi siogopi. Amekaa Lupuga mwenyekiti ambaye mimi nilimpigia debe wa kutoka jimbo langu. Mnisikilize vizuri. Anaamua milioni 500 zikalipe madeni hewa ya mwaka 2009. Halafu milioni 10 10, eti unapewa milioni 10 kajenga ofisi ya kata, ofisi ya kata ya milioni 10 ya wapi? Kiboko yao nikasikia fununu, nikatoka bungeni nikachoma ndani kwenye kikao. Nikawaambia mmenoa. Hizi hela hatutamlipa mtu. Watu wetu wana shida. Kila siku tunatembeza mchango, jenga zahanati, jenga madarasa, jenga kituo cha afya, wanafunzi tumeandika, sekondari tunachangisha. Hizi hela zote gawanye zikajenge madarasa na vitu vingine. Nimebaki.